Lakini kibali kimebebwa sana na kimefichwa katika discipline. Mtu yoyote mwenye adabu, adabu inamfungulia milango ya kibali. Discipline ya mtu. Waliopata kibali akina Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, wale vijana wanne wa Kibabeli, wa Kiisraeli, vijana wanne wa Kiebrania waliokwenda Babeli, kilichowasimamisha mbele ya mfalme ni discipline. Na kama anavyosema, discipline imebeba vitu vingi. Na naomba tena lile bango letu la success formula ya kwamba, na falsafa ya asubuhi ya leo na falsafa ya wiki hii tumeijenga katika nidhamu, adabu, discipline. Jedwali la kanuni kuu ya maisha, success formula, discipline imebeba 50% ya maisha ya baraka na mafanikio ya mtu duniani. Na kama ningeambiwa ninazungumza nini asubuhi ya leo, ningependa kusema hivi: self discipline, nidhamu binafsi, ni nidhamu ambayo itaweza kukusaidia katika maisha yako. Lakini hoja ya msingi na falsafa ya asubuhi ya leo, kuna siku utakutana na Mungu. Kuna siku utakutana na Mungu. Yaani mwanadamu yeyote, uwe mwerevu sana, uwe mtu ambaye unajua kupinda vitu na kukunja karatasi na kuangalia huku na huku, na ukiona hakuna mtu anakuona unafanya tukio, lakini kuna siku utakutana na Mungu kwenye maisha ya kwako. Kuna siku utakutana na Mungu. Katika kitabu cha Kutoka, ule mlango wa pili, naomba unianzie mstari wa 11 na wa 12 na wa 13. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 11, wa 12 na wa 13. Biblia inasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi Musa akatazama huku na huku. Hiyo ndio tabia ya wanadamu. Akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu anayemuona, akafanya tukio, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Naomba kurudia tena huo mstari wa 12, na ndio mstari ambao ninaomba Mungu auandike kwenye moyo wako kwa kidole chake asubuhi ya leo. Basi Musa akatazama huku na huku, na hayo ndio maisha yetu. Akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Kibali sasa. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili wa Ibrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Mstari wa 14. 14. Biblia inasema hivi. Yule Mwebrania akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Alikosa kibali. Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe, kumbe, kumbe jambo lile limejulikana. Macho ubaoni. Mwanadamu yeyote ana tabia ya kufanya vitu sirini, matukio ya siri, na asingetamani watu wajue. Hataki kabisa watu wajue. Na miongoni mwa binadamu aliyefanya tukio ni Musa. Alikuwa na hiyo tabia ile ile ya kuangalia huku, akaangalia huku. Alipoona hakuna mtu, akafanya tukio. Tunapozungumza self discipline, ni nguvu inayoweza kucontrol, kufanya haki, kutenda haki, kutenda mema na kukataa mabaya, iwe watu wanakuona au hawakuoni, isipokuwa wewe nafsi yako unasimama katika haki, kwa sababu si kwa sababu nyingine yoyote ile, ni kwa sababu ndivyo ulivyo. Musa aliangalia huku na huku. Na hata katika maisha yetu sasa tuna mambo ambayo tunaangalia huku na huku. Ukiona hakuna mtu hapo katikati unapenya.
Lakini falsafa ya asubuhi ya leo, nataka nikuambie kuna siku utakutana na Mungu mwenyewe. Sasa Musa alipoangalia huku na huku akaona hakuna mtu, akamuua Misri. Kesho yake akarudi, akaenda akakuta Waebrania wanapigana, akataka kumwamua. Wale Waebrania akamwambia, usituletee, usituzingue hapa. Nani amekuweka wewe? Who told you? Nani amekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Musa alipojua ya kwamba jambo lile limejulikana, akaogopa, akakimbia mbele ya Farao. Na Farao akawa anamtafuta ili amuue, kwa sababu tayari alikuwa ana mada kesi. Lakini tukio hili alilifanya alipoangalia huku na huku, akasahau kuna siku atakutana na Mungu. Na haya ndiyo shida tulionayo. Watu wanaangalia huku na huku, wanafanya tukio, lakini wanasahau kuna siku watakutana na Mungu. Mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wewe umefinyangwa kwa mkono wa Mungu. Na nataka nikuambie, Mungu alipuzia pumzi ya uhai mwenyewe. Una pumzi ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Hutaishia kama paka, kama ng'ombe, kama nguruwe, kama kitimoto. Utakutana na Mungu siku moja. Lazima utakutana na Mungu katika maisha ya kwako. Sijui nimeongea na watu wachache, lakini ujue utakutana na Mungu tu. Alafu unasema, mchungaji, kwani nini? Musa alikutana na Mungu mara ya kwanza kwenye kijiti kinachowaka bila kuteketea, Afrika, Misri. Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali usimamapo ni nchi takatifu. Kwa maana alikuwa amebeba hiyo damu isiyo na hatia, alikuwa amebeba kesi hiyo ya mauaji. Viatu ni dhambi iliyokuwa inamfuata, akavua viatu vyake. Sasa nisikilize sawa sawa. Mara nyingine Mungu akamwambia Musa, nitengenezee vibao vya mbao za mawe upande mlima Sinai, niweze kukupa amri. Akapanda, na alipofika, amri ambayo Mungu aliiandika kwenye vile vibao zilikuwa amri 10. Mmojawapo, usiue. Usiue Musa. Amri mojawapo, usiue. Usiue. Na yeye ametoka Misri kwa kesi ya mauaji. Kuna siku utakutana na Mungu. Hivi unajua Musa alijisikiaje alipokuta kwenye vile vibao pameandikwa usiue, na yeye ameua Misri? Kuna siku utakutana na Mungu. Nachotaka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme hivi, Mungu yupo. Mungu yupo. Hata kama udhalimu na uasi umepofusha hisia zako na dhambi imekuondoa kabisa, umekuwa na upagani ndani yako unaokudanganya Mungu hayupo. Mimi nakuambia nikiwa kwenye madhabahu hii, Mungu yupo na kuna siku utakutana naye uso kwa uso. Alikutana na Musa, Musa akiwa na dhambi ya mauaji ya mada kesi kwenye mlima Sinai, akampa amri. Musa anaangalia zile amri, mmojawapo usiue, na yeye aliua. Na akamwambia unarudi, unaenda Misri. Sasa nachotaka kuzungumza nini hapa kwa haraka haraka? Nataka niseme hivi, kama Mungu ametupa nafasi yeyote, tumetumika kwenye nyumba ya Mungu kama mchungaji, kama padri, kama mhubiri, kama mwimbaji wa kwaya, kama mzee wa kanisa, ukumbuke kuna siku utakutana na Mungu. Usiangalie huku na huku. Usiwe na discipline ya kuangalia huku na huku. Nidhamu ya Musa, unaangalia huku na huku. Kama huoni mtu, unafanya tukio. Kama ni sister, kama ni padri, nadhiri yako. Usiangalie huku na huku, kama hakuna mtu ufanye tukio, angalia nadhiri yako. Lakini pia kuna watu ambao wanaweka viapo.
Unachukua Biblia au msaafu, unaapa kwa ngazi yoyote ile ambayo umeaminiwa, umeteuliwa, umechaguliwa, na unaapa, kuna siku utakutana na Mungu. Usiape ukachukua kiapo ukaapa, alafu ukaishi maisha ya kuangalia huku na kuangalia huku, na unapoona hakuna mtu anakuona, unafanya tukio, unafikiri yameishia hapo. Hayataishia hapo. Kuna siku utakutana na Mungu. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, utengeneze discipline, nidhamu binafsi. Usiishi maisha ya kuangalia huku na huku kama huoni mtu unafanya tukio baya. Hakuna mahali unaenda na unakosa kibali mbele za watu. Kuna watu wamekosa kibali kwa sababu wameangalia huku na huku, wakaona hakuna mtu, ukafanya tukio. Angalia linavyokulemea na umekosa kibali mbele za watu. Nakosa kibali. Mhubiri anayeangalia huku na huku, haoni mtu, akafanya tukio, alafu anakuja tena kusimama kwenye madhabahu. Angalia, nani anakusikiliza tena? Umepoteza kibali. Mwimbaji, ninyi waimbaji wa praise team na kwaya, unaangalia huku na huku, ukaona hakuna mtu, ukafanya tukio. Angalia, umekosa kibali. Wale walimwambia Musa, nani amekuambia? Who told you kwamba wewe unaweza ukawa mwamuzi wetu? Umetokea wapi Musa? Una mdhambi wako wa kuua, umeangalia huku na huku. Je, unataka kutuua kama ulivyofanya kwa wale wengine? Unakosa kibali. Mwanasiasa anayeangalia huku na huku, asipoona mtu akafanya tukio, anakosa kibali kwenye siasa na uongozi. Automatic unakosa kibali. Mchungaji, padri, askofu anayeangalia huku na huku, asipoona mtu anafanya tukio la binafsi la siri, anakosa kibali. Anakosa kibali kabisa, anakosa kibali. Kwa hiyo hata wazazi, we ni baba, we ni mama, unaangalia huku na huku, unaona hakuna mtu, hakuna mtoto anakuona, unafanya tukio, unakosa kibali hata katika nyumba yako, hata katika familia, hata katika malezi. Tusiishi kwa kuangalia huku na huku. Waswahili wenzangu wa Afrika, mnaoangaliaga huku na huku kwenye mataa, kama hakuna trafiki, hayo sio maadili. Tunapozungumza juu ya ethics, maadili ni uwezo binafsi wa kujisimamia, wa kusema this is hii hapana, this is wrong, this is right, binafsi, pasipo mtu kukuona. Sasa mnatumia jitihada kubwa sana, na wakati mwingine unaweza ukatumia jitihada kubwa sana katika maisha yako kuficha yale uliyoangalia huku na huku, ukaona hakuna mtu, lakini ukikutana na Mungu, Mungu anakuambia Musa, vua viatu. Lakini akimaliza anakupa bango, usiue. Hutaamini. Sasa ni Musa aliyepata neema ya kurudi mara ya pili duniani. Alipokutana na Mungu akarudi, akawa amevua viatu vyake, akawa amepokea mabango ya usiue, akawa na Mungu duniani. Wewe ukifa hakuna kurudi, lakini utakutana naye. Kama watu wenye nadhiri wanao hapa, wenye nafasi, wangelijua kuna siku wanakutana na Mungu, wangepandisha ile nidhamu binafsi, self discipline, ambayo ingewasaidia, sio kuangalia huku na huku. Kama hakuna mtu anakuona unafanya tukio. Mhasibu, unaangalia huku na huku, kama hakuna mtu anakuona unakunja cheki, unaongeza sifuri. Sifuri ni namba mbaya kwenye hesabu kuliko namba nyingine zote. Yaani ukiongeza, mhasibu akiongeza sifuri tu pale mbele, ishabadilika, sio milioni, ishakuwa bilioni, ishakuwa ikitoka elfu ishakuwa laki, ikitoka laki ishakuwa milioni. Sifuri namba mbaya kuliko namba nyingine zote, na namba hatarishi kuangalia huku na huku kama watu hawakuoni. Jaribu na ujitahidi asubuhi ya leo, ninakuomba kutoka madhabahu hii, usiishi kwa kuangalia huku na huku. Unaangalia huku na huku, unamsengenya mtu, unammaliza. Unaangalia huku na huku, unaona hakuoni, unakaanga sumu, unamaliza. Unaangalia huku na huku. Kuna siku utakutana na Mungu. Baada ya kuangalia huku na huku, kuna siku utakutana mbele na Mungu, lakini utakosa kibali mbele za watu. Na unakosa kibali mbele za watu wale ambao unapasa wabebe heshima yako.
Musa alikosa kibali kwa Waebrania, na yeye ndiye alipaswa kuwaokoa Waebrania. Nikisimama kwenye madhabahu hii nikitamka Musa na heshima ya Musa, ni kwa sababu ya Waebrania aliyewaokoa, aliyekwenda kuwachukua kutoka Misri katika utumwa wa miaka 400. Pasipo Waebrania hakuna Musa. Hakuna Musa bila Waebrania. Na alikosa kibali kwa Waebrania. Na mimi nakuombea, sijui Mwebrania wako ni yupi, lakini usiishi kwa kuangalia huku na huku, ukimaliza ukafanya tukio. Discipline imebeba kibali kwa 50%. 50% ya kibali kwenye maisha ya kwako ipo na imefichwa kwenye discipline, kwenye nidhamu. Ninakuombea asubuhi ya leo, usiangalie huku na huku. Usiishi mtu wa kuangalia huku na huku hata kidogo, wala usiishi kwa kusimamiwa na watu, lakini dhamiri yako hata kama imekufa, na muomba Mungu aifufue asubuhi ya leo. Uwe na dhamiri inayokushtaki. Usiangalie huku na huku, umwangalie Mungu, maana kuna siku utakutana na Mungu kwenye maisha ya kwako. Na mimi ninakubariki na dhamiri njema asubuhi ya leo, na ninakubariki na kibali. Mungu akupe a very special favor from heaven. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.